Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na mama mkwe wa BARNABA Classic, Mama Kimbo, kwa sababu tunafahamu BARNABA Classic ameweza kumvalisha mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye pete ya uchumba, na sasa hivi ni wachumba rasmi wanaelekea tu kuingia katika ndoa. Kama tunavyofahamu, sheria ni kumvisha kwanza pete ya uchumba then mnaingia kwenye ndoa. Sasa mama mkwe wa BARNABA, Mama Kimbo, ni muongeaji sana. Tunafahamu mara ya kwanza aliweza kufanya interview na alikuwa anazungumza sana kuhusu BARNABA kukaa na mtoto wake pasipo taarifa yake yeye. Yaani Mama Kimbo anadai kwamba mimi sina taarifa kama BARNABA anaishi na mtoto wangu, lakini pia BARNABA hajaja tena nyumbani hata kusema mimi mama anaishi na mtoto wako. Akasema siku mtoto wangu likimpata tatizo lolote BARNABA atamaliza mwenyewe. Kwa hiyo aliongea mambo mazito sana, na hiyo tu ni kutaka BARNABA aweze kwenda nyumbani, aidha kujitambulisha, kutoa kishika uchumba au hata kumfahamu tu kwamba yes, we bwana ndo naishi, mimi bwana ndo naishi na mtoto wenu na nini na vitu kama hivyo. Sasa BARNABA Classic baada ya kumvalisha pete mtoto wa Mama Kimbo, Mama Kimbo kiukweli amepata furaha sana na akafanya interview hapa na kuzungumza mambo ambayo sasa yakamfanya Mange Kimambi naye kuja kuzungumza kidogo. Mama Kimbo anasema hivi.
Muhammad.
Muhammad. Unawaambia nini mashabiki wa BARNABA ambao pia wanamzungumza kwenye mitandao ya kijamii, labda kwamba labda kuna udambwi udambwi ambao pia umeufanya Mama Kimbo, ndio maana BARNABA?
Akabadilisha dini. Akabadilisha dini, anaitwa Muhammad.
Muhammad. Unawaambia nini mashabiki wa BARNABA ambao pia wanamzungumza kwenye mitandao ya kijamii, labda kwamba labda kuna udambwi udambwi ambao pia umeufanya Mama Kimbo, ndio maana BARNABA amekuja upande wa pili?
Udambwi udambwi gani? Na wao wakafanye kama ni rahisi basi. Na wao wakafanye. Udambwi udambwi upi? Upi kwa mfano? Wakafanye basi. Kama yawezekana kufanya wangefanya wengi basi. Wakafanye. Maneno ya mkosaji hayo. Watu wakishakosa maneno lazima waseme mambo yote. Mama Kimbo mchawi, Mama Kimbo mwanga, watajua wenyewe. Mimi hata hainihusu wala hainishtui. Tena wala hayanikereketi, waseme na pana ungo na pana nini, watakavyotaka wao waseme tu. Mimi nishawazoea binadamu kusema mdomo mali yao, wala hawalipi kodi, wacha waseme. BARNABA wa kwanza, Raya wa pili. Kuna nini? Wametahayari leo hapa.
Sasa baada ya kusema hivyo, Mange Kimambi akaja akasema kwamba mimi nilikuwa namsubiri sana Mama Kimbo nisikie ataongea nini. BARNABA hapa kama ni mkwe kapata. Hawa ndo wakwe wanaotakiwa Tanzania hii. Hakuna kukaa na mtoto wa mtu miaka yote hujamuoa. Unachambwa mpaka unaoa bila kupenda. Kama mnakumbuka ile clip ya Mama Kimbo akimchamba BARNABA kwamba anakaa tu na mwanae miaka yote bila hata kumtambulisha wala ndoa. Kama mnakumbuka jana niliwaambia BARNABA kabadili dini, anaitwa Muhammad, na Mama Kimbo ndo alivyosema. Ila hapo kwa kuwa BARNABA kalazimishwa, msishangae akamuoa alafu akamwacha. BARNABA ni mjanja mno na sio mjinga kubadili dini, lazima ana plani zake. Tusubirie tu huko mbele itakuwaje. Kama ingelikuwa ni mapenzi angebadilisha miaka hiyo yote walioishi. Anasema kwamba kama ingekuwa ni mapenzi angeshabadilisha dini miaka yote hiyo walioishi, takriban miaka 10, na anazaa watoto nje, yupo na Raya. Sasa hapa baada ya Mange Kimambi kuwa amesema hivyo, komenti za waja zimekuwa ni nyingi hasa kwamba Mama Kimbo alitakiwa akae kwenye michambo fresh, maana anachamba balaa. Huyu akaja akasema kama ni wakwe BARNABA kapata. Huyu akaja akasema du, mama anachamba huyu, kwa sababu kwamba wanawake sasa hivi ni wengi sana, unachagua unayemtaka, akizingua unaachana naye. Kwa sababu kwamba na ndoa ya Kiislamu ni rahisi sana kuvunjika, sio kama ya Kikristo. Ndio maana kaona tu ahamie upande wa pili. Huyu akaja akasema mama mchachuko huyo lo. Kwa sababu kwamba pole yake BARNABA. Kwa sababu kwamba Waswahili oye, huyu mama ni mimi kabisa, na wasubiri wakwe zangu wa kike na wa kiume, ninao hamu kweli kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba I wonder what her childhood was like. Anasema kwamba kibao kama yote. Huyu akaja akasema kwamba anavyofanya hayo macho sasa, du, huyu mama ni kiboko.
Lakini kuna stori zingine tena, watu wanasema BARNABA mara hajabadilisha dini na nini, najua sasa sijui ukweli ni upi, lakini yote na yote, hongera sana kwake BARNABA kwa kuweza kupiga, ni hatua moja kubwa sana katika maisha. Unaambiwa kwamba hapa duniani kuna sherehe tatu ndugu zangu. Sherehe ya kwanza ni kuzaliwa, sherehe ya pili ni kuoa au kuolewa, na sherehe ya tatu ni kufa. Kwa hiyo BARNABA sasa hivi yuko karibu anaingia katika sherehe ya pili na anabakiza sherehe moja ambayo ni kufa. Unaona bwana, kwa ndio maana tunasema hongera sana kwake BARNABA Classic kwa kuweza kumvalisha pete na sasa hivi ana mchumba rasmi. Lakini ndio hivyo, Mange Kimambi anastukia, anasema hapa inawezekana kusiwa na mapenzi ya dhati, huenda wakaja wakaachana muda si mrefu kwa sababu BARNABA ameishi na yule mwanamke siku nyingi sana. Kwa Mange Kimambi anakuambia kama kweli ni mapenzi tu, kama mapenzi basi BARNABA angebadilisha dini zamani yani, lakini why abadilisha sasa hivi? So inawezekana ni time, ni wakati sasa hivi sahihi wa kuweza kubadilisha, ndio maana amebadilisha. Lakini ndio hivyo, Mama Kimbo anasema wa kujinyonga wajinyonge, wanaosema karoga na wao wakaroge kama ni simple. Kwa sababu asizani tu vitu ni rahisi rahisi kama ambavyo wao wanadhani.
Akabadilisha dini, anaitwa Muhammad.
Muhammad. Unawaambia nini mashabiki wa BARNABA ambao pia wanamzungumza kwenye mitandao ya kijamii, labda kwamba kuna udambwi udambwi ambao pia umeufanya Mama Kimbo, ndio maana BARNABA amekuja upande wa pili?
Udambwi udambwi gani? Na wao wakafanye kama ni rahisi basi. Na wao wakafanye. Udambwi udambwi upi? Upi kwa mfano? Wakafanye basi. Kama yawezekana kufanya wangefanya wengi basi. Wakafanye. Maneno ya mkosaji hayo. Watu wakishakosa maneno lazima waseme mambo yote. Mama Kimbo mchawi, Mama Kimbo mwanga, watajua wenyewe. Mimi hata hainihusu wala hainishtui. Tena wala hayanikereketi, waseme na pana ungo na pana nini, utakavyotaka wao waseme tu. Mimi nishawazoea binadamu kusema mdomo mali yao, wala hawalipi.
Du, hatari kweli kweli.